Baba hamsalimii mtoto wake, mwanafunzi hamsalimii mwalimu wake, muumini hamsalimii shekhe wake. Haya yote ni kwa sababu ya fitna, na yaweza kuwa ni mmoja tu aliyeanzisha fitna hiyo, lakini madhara yakawa ni makubwa kwa mujtamaa, madhara yakawa makubwa kwa watu. Kwa hiyo miongoni mwa madhara yanayopatikana kwa watu kueneza fitna na kuwa na fitna katika mujtamaa, kwanza inaingiza uadui walbaghdai baina nnas, na chuki kati ya watu, watu wakachukiana, ukabakia ule Uislamu ambao watu wanakutana wanasalimiana, lakini katika nyoyo wana chuki, katika nyoyo wana vifundo, katika nyoyo wana mambo wameyakusanya. Haya yote ni kwa sababu ya fitna, na haya ndiyo anayoyataka shaitani, na haya ndiyo anayoyataka ashaitani, watu wawe ni maadui, watu wasipendane, bali na uwezo wa kusema ya kuwa yule ambaye anaeneza fitna ni rafiki wa shaitani, ni rafiki wa shaitani. Kwa nini? Anasema Allah tabaraka wa taala, innama yuridu shaitan, hakika anachokitaka shaitani anachokitaka an yuqia bainakum aladawata walbaghdha, ni kuingiza kati yenu uadui na chuki na fitna. Miongoni mwa madhara yake inaingiza chuki na uadui. Je, anaieneza fitna hana urafiki na shaitani, hana urafiki na ashaitani, kwa sababu shaitani anataka kuingiza kati yenu uadui pamoja na magomvi pamoja na chuki. Enyi Waislamu waja wa Allah, tuna uwajibu wa kujiepusha na kuchukua tahadhari na jambo hili, kwani madhara yake ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa madhara yanayopatikana katika jambo hili la fitna, tufarriqu nnasi wa tamziqu wahdatihim, inawafarakanisha watu na inaondoa ule umoja waliokuwa nao.